Naam, salama sana mheshimiwa. Karibu kwenye Citizen Extra. Na mgani mwingine namuona anaingia ni Brian Mutie. Karibu sana, asante sana. Tuko hewani kwa hiyo tafadhali karibu kwenye kiti tukiendelea na matangazo haya. Hujambo popote ulipo na karibu mtazamaji kwenye Citizen Extra ukiwa na mie wenu Swaleh Mdoe. Hii leo kama unavyoona ni kwamba niko na wachanganuzi ama wageni humu studioni, mbunge wa Bahati Bwana Kimani Ngunjiri pamoja na Brian Mutie ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Utaweza kuzungumza nao mengi kuhusu mvurugano huu wa kisiasa uliotokea, lakini kwanza tunaarifiwa kwamba tunakwenda Mombasa kwa Asha Bikidusa ili kuweza kusikiza ni yapi maoni ya wananchi kuhusu matukio ya jana ya kufunguliwa kwa bunge la 12.
Sana Swale, kwa sasa niko katika eneo la Mtwapa na hapa nilipo nipo katika kituo cha afya. Awali tuliweza kuongea na wananchi kuhusiana na lile swala la jana ambapo wabunge wa NASA walisusia kuhudhuria vikao vile ambapo rais alikuwa anafungua, na kulikuwa tuseme na maoni mseto moja kwa moja. Hata hivyo, wengi wanasema hili bunge linapofunguliwa wanataka masuala muhimu kama vile swala la afya liweze kushughulikiwa. Na hivyo kama hapa nilipo nipo katika eneo la Mtwapa, nitakuwa naenda kujiunga na baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakilalamika, hasa wanasema kwamba licha kwamba ule mvurugano wa jana ulikuwa, lakini wanataka masuala ya afya yaweze kupewa kipaumbele, haswa huu mgomo wa wauguzi uweze kutatuliwa. Na moja kwa moja itakuwa najiunga na mkazi atuelezee, je, kufikia sasa hali ni vipi na vipi ameweza kuathirika na mgomo. Naam, tuambie majina yako na jinsi hali huu mgomo wa wauguzi umeweza kukuathiri.
Majina yangu naitwa Rimba Charo, mimi ni mkazi wa Kilifi County, nikitokea katika Kilifi South Constituency. Kusema kweli, mgomo huu umetuathiri pakubwa sana, tukizingatia kwamba Kilifi County hali yetu kidogo sisi wakazi iko chini, na kiukweli kabisa ni kwamba tukizingatia hatuna uwezo wa kwenda kuafford hospitali za kibinafsi zinatuumiza sana. Sasa hakika wakati huu ambapo serikali ama baadhi ya watu wakikimbilia upande wa siasa wametusahau sisi wananchi wa kawaida, ambapo tunazidi kuumia wakati wao wakielekeza fikira zao zote katika mambo ya siasa. So hakika kilio chetu ni kwamba ikiwezekana, ama tunawaomba viongozi wetu kidogo walete akili zao nyuma, waweze kutuangalia sisi wakaazi. Kilifi kweli ni kaunti moja kubwa sana, na hakika watu wetu wengi ama sisi wakazi tuko chini sana na hali yetu ni duni zaidi. So tunaomba serikali ama tunaomba viongozi wetu, hakika tunaomba viongozi wetu waweze kutufikiria, waweze wafikirie wakazi wao, kwa sababu uongozi bila sisi si uongozi, watakuwa wanaongoza nani? So
Na itakuwa tunajiunga na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa eneo hili ama tuseme taasisi hii, hospitali hii, atuelezee zaidi kuhusiana na mgomo huu wa uguzi, na tueleze majina yako, cheo chako na huu mgomo wa uguzi umeweza kuathiri vipi.
Kwa kweli, kwa majina mimi naitwa Lawrence Katite, mwenyekiti wa kamati ya hospitali ya Mtwapa. Kwa hivi sasa hali ya mgomo imetuathiri sana katika hospitali hii. Kwanza, service za huduma za watoto pale, hakuna mtu ambaye anahudumiwa pale, hakuna mtu ambaye anahudumiwa katika kliniki za watoto. Kina mama wajawazito pale kupimwa mimba imekuwa tabu. Tatu, ukiangalia hakuna mwanamke yote anayezalishwa haiva hospitali. Kwa hivi imebidi sasa hospitali za pesa ndo watu wanaenda kule. Kwa hivi imetuathiri sana hapa kama kituo cha hospitali cha serikali. Ombi langu mimi naomba serikali ya ugatuzi na gavana wetu Kingi aweze kufikiria vile atausimamisha mgomo huu, kwa sababu watu wengi wameathirika sana hapa Mtwapa.
Na itakuwa bila shaka tunajiunga na mama mmoja ambaye alikuwa amekuja kupata huduma, atueleze. Mama, majina yako na umekuja kupata huduma gani na umehudumiwa?
Mi naitwa Binti Mohamed, mkazi wa Mtwapa. As you can see. Baba, angalia kamera. Unaona hii macho? Sijapata huduma kusema ule ukweli.
Na mtoto ana shida gani? Mtoto ana shida gani?
Mtoto wangu anasumbuliwa na meno, macho, as you can see, unaona. Jana nilikuwa hapa, juzi pia nilikuwa hapa, lakini ndio kama hivyo mnavyoona. Yaani kwa ufupi hao waliogoma, mimi ningekuwa kama ninacho ningesema tu wafute waandike wengine wale wanaweza kuhudumia watu. Maanake wanatutesa ni kama hawana nafsi na hawana moyo. Wanatuumiza. Kusema ule ukweli kabisa.
Na tujiunge na mama. Mama, uko hapa, jina lako na uko hapa, pengine umekuja kupokea huduma gani na umepata huduma hizo?
Mimi naitwa Brenda Riziki Kasiwa, nikiwa mkazi wa Mtomondoni. Huyu mtoto wangu amelala mwili moto na hata hivyo uko 3.5 months. Sasa amelala mwili moto, na nilipofika hapa kwa madaktari nikaambiwa niende kwa huduma ya kliniki kabla ya kupimwa, kabla ya kujulikana ugonjwa. Nilipofika kule daktari akasema yeye hataweza kunihudumia, kwa watu wa kliniki hawataweza kupima. Kwa hivyo turudi kwa yule yule daktari akatibu hivyo hivyo bila kupimwa. Sasa hata huduma za chanjo tunakosa, tunapata shida, tunarauka kama kule Zayo na tunashinda bila kuhudumiwa, tunarudi kwa sababu wamekaa Monday na Friday peke yake. Sasa tunarauka saa 10 lakini bado tunakosa chanjo. Kwa hivyo tunahitaji huduma bora katika hii nchi yetu ndio na sisi tuweze kuendelea, kwa sababu hata tukifika private bado hakuna matibabu mazuri, matibabu mazuri yanatoka serikalini.
Naam, shukrani sana Sale. Kama ulivyoweza kusikia ni kwamba wananchi wanasema kwamba hizi siasa japokuwa zipo lakini hawataki ziwe kwa sana, wanataka sana huduma ziwe kwa wingi. Kufikia hapo narudi kwako studio Swale.
Asha Bekidusa akiwa katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, akizungumza na baadhi ya wananchi kuhusu mgomo wa wauguzi ambao unaendelea na huduma za matibabu katika sehemu hiyo. Moja kwa moja tunakwenda katika eneo la mji wa Kisumu ambapo tunakutana na Laura Otieno atupe maoni yake kupitia njia ya simu kuhusu yale yanayojiri kufuatia kufunguliwa kwa bunge la 12 hapo jana.
Naam, asante sana Swale. Na tuko hapa katika mji wa Kisumu na masuala ya leo si kuhusiana haswa na masuala ya bunge, bali kumezuka rabsha kidogo katika eneo la Tuskys katika hoteli ya Jumuiya ambapo kulikuwa na mkutano wa kina mama fulani ambao walikuwa wamekutana kwa mkutano wao tu, lakini kulikuwa na, tunaambiwa habari tunazoarifiwa ni kwamba mmoja wa wale kina mama aliweza kupiga picha na kutia kwenye mtandao wa Facebook, ambapo kulitokea wale ambao waliweza kuona hiyo picha walidhani kwamba kuna hali ya kununua ununuzi wa zile vitambulisho, na basi wakaweza kuvamia eneo hilo na kumezuka tashwishi kidogo, maanake wameweza kuharibu vitu, wameweza kuvunja madirisha katika hoteli ile. Lakini polisi wamekuja na wanajaribu jaribu tu kidogo, wanakimbizana kimbizana au vijana ili kuweza kurudisha hali ya shwari katika eneo hili, lakini madai ni kwamba walikuwa wananunua vitambulisho kutoka kwa watu. Lakini wale kina mama ambao tumeweza kuongea nao ambao wamedinda kuongea kwenye kamera wamesema kuwa walikuwa tu katika mkutano wao wa kawaida kawaida tu, lakini ni ile picha ambayo iliweza kuwekwa katika mtandao wa kijamii ndio ambayo imeweza kuzua hizo hisia chungu kutoka kwa watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba wananunua vitambulisho. Lakini sasa polisi wanakimbizana kimbizana na vijana ambao wameweza kuwasha moto katika barabara eneo hili la Tuskys, na kidogo kidogo watu wako na ile tension, manake hawajui kutaishaje. Lakini tutaweza kuongea na kamanda wa polisi baadaye ili atuhakikishie haswa ni nini ilikuwa inaendelea hapa Swale.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Laura Otieno kwa njia ya simu akitupasha yanayojiri kutoka mji wa Kisumu. Tunakwenda moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri kwa Martin Munene atupe maoni yake na maoni ya wananchi kuhusu yale yaliyojiri hapo jana kuhusu kufunguliwa kwa bunge la 12.
Naam, Swale, inakupata vizuri. Na bila shaka tuko katika hoteli moja ya kifahari hapa kaunti ya Nyeri ambapo wajumbe na wawakilishi wa kaunti wanakutana ili kuweka mikakati ya kupiga siasa, hasa kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta katika ule uchaguzi ambao mahakama iliamuru. Lakini pia vile vile tuko na wawili baadhi ya wale ambao watatupatia maoni yao hasa baada ya hotuba ya rais hapo jana. Pamoja nami ni mmoja wa wawakilishi wale, Bwana Cyrus. Mheshimiwa Cyrus, tafadhali tueleze maoni yako kuhusu ile hotuba ya rais, na tafadhali utaangalia pale unapozungumza.
Hotuba ya rais jana ilitufurahisha sana katika watu wa Nyeri, kaunti ya Nyeri, because vile aliongea pale parliament jana, aliongea kuonekana ni mtu ako na heshima ya country ya Kenya, because ukiangalia country yetu kwa vile tunaona saa hii tuko na uhuru mwingi sana, hatuna shida yoyote.
Na tunaona security iko imara. Kwa hivyo kulingana na ile speech Uhuru Kenyatta jana alitoa, ilitufurahisha sana watu wa kaunti ya Nyeri. Na sisi watu wa Jubilee na watu wote wale tuko hapa Nyeri tumeshikana sisi wote kufanyia Uhuru Kenyatta amerudi uongozini.
Na pengine baadhi ya viongozi wa NASA jana hawakuhudhuria kile kikao. Maoni yako kama kiongozi katika kaunti ya Nyeri, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kama mimi ningekuwa Raila Amolo Odinga, ningewaambia waende, because Kenya si ya mtu mmoja, si ya Uhuru, si ya Ruto, si ya Uhuru, si ya Raila. Kenya ni ya watu wote, na sisi wote ni kabila moja, si kabila mbili ama ile. Kwa hivyo angewaambia waende wasikize vile Uhuru atasema, because hiyo ndio kuonyesha country iko pamoja.
Haya, sawa. Na mwenzako labda Mheshimiwa Martin Mato atueleze, kuna baadhi ya viongozi na hasa kiongozi ama kinara wa NASA Raila Odinga amesema kwamba kama mahitaji yake ama zile mambo fulani ambayo ameyataja, kama IEBC haitabadilisha hata kuwa akishiriki katika ule uchaguzi wa tarehe 17. Labda kama kiongozi Mheshimiwa Mato, maoni yako hasa baada ya Raila Odinga kinara wa NASA kusema kwamba hatashiriki uchaguzi, maoni yako ni yapi?
Tungetaka kuambia kiongozi watu wa Kenya, Raila Odinga na serikali yake ya NASA ni watu wanaogopa sana, wanaona kabisa watashindwa, na sasa ni njia wanatafuta ile wanaweza sema ndio uchaguzi isifanyike. Tungetaka kuwaambia na wasikize hii kitu mzuri sana, hata kama tulikuwa tumewashida tarehe 8 mwezi wa 8 na wakakataa, wakaleta mambo mingi, na si ati kula hatukuwa shida nazo, kula tuliwa shida nazo. Ile sasa wanasema hiyo mambo wanaleta leo, wanaleta hii, kesho wataleta ingine, na kesho kutwa na mtodogo wataleta ingine. Tusisikize watu hata kidogo. Tunataka kusema serikali iendelee kama vile president wetu alisema jana, bunge ifunguliwe, kele wakuwe kazini, na ndio serikali isikwame kwa kila hata kidogo. Tungetaka kupongeza rais wetu kwa vile amefanya na vile anakuja hapa kesho. Tungetaka kusema kidogo anakuja kufungua kesho the show tomorrow for the Central Province. Tungetaka kusema tumejiandaa sana na tumemshika mkono sana, tumemuunga mkono sana, so that whatever he is doing he do it, tuko nyuma yake na nafanya na ujaja na usijaa mwingi sana. Asante sana.
Sawa, mambo yako hivyo hapa kaunti ya Nyeri, na kama mheshimiwa amesema kwamba kesho tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta akuwa akifika katika kaunti hii kufungua maonyesho ya kilimo, na tutakuambia na tutakuandalia habari vilivyo hasa kulingana na matamshi ambayo Rais Kenyatta atakayatoa hapa. Lakini Nyeri inasema kwamba wako tayari kwa uchaguzi na hakuna chochote ambacho kitazuia wao kujipanga na kujiandaa kufanya uchaguzi tarehe 17 mwezi ujao. Narejesha kwako Swale. Jina langu ni Martin Munene, nikiwa kaunti ya Nyeri.
Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri. Tunakwenda moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge hapa Nairobi, ambapo tunakutana na Stephen Letoo atupashe yanayojiri katika siku ya pili ya kikao cha bunge baada ya kufunguliwa hapo jana.
Naam, asante sana Swale Mdoe ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tuko katika majengo ya bunge ambamo kumekuwa na hali ya sintofahamu asubuhi ya leo pale ambapo kikao cha kwanza baada ya hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta iliyofanyika hapo jana kufanyika hii leo, na kilichofuatia ni kwamba kuna lile kamati ya shughuli ama ratiba za bunge ambayo ilikuwa ibuniwe hii leo, wabunge wa muungano wa NASA wakitakiwa kuwasilisha majina tatu na Muungano wa Jubilee wakitakiwa kupeana majina manne peke yake. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba chama cha Jubilee kilipeana majina hayo na ilhali chama cha ama muungano wa NASA basi haikuwasilisha majina hayo. Basi kukawa na vuta ni kuvute baina ya wabunge na wabunge wa pande zote mbili, wakiweza kusema kwamba hawataki ama hawataki majina hayo yapitishwe kabla ya muungano wa NASA kuwasilisha majina yao. Kwa hivyo spika wa bunge la kitaifa akasema kwamba basi iwapo ni hivyo basi itakuwa ni kana kwamba tunapatia muungano wa NASA ama muungano wa wachache katika bunge nafasi ya kuchelewesha miradi ama shughuli za bunge. Kwa hivyo kilichofuatia ni kwamba bunge liliweza kupitisha majina manne yakiwemo jina la Amos Kimunya ambaye ni mbunge wa Kipipiri, Shadrack Mose mbunge wa Kitutu Masaba na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Turkana ambaye jina lake ni Joyce Amaniko, na mbunge huru ama mwakilishi wa kina mama kutoka kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, wao wakiwa ni majina yaliyowasilishwa na chama cha Jubilee, kiongozi wa wengi bungeni. Kwa hivyo kwa upesi sana ningependa nijue ni mbona wabunge wa chama cha Jubilee waliweza kupitisha majina manne bila ya majina ambayo yalikuwa yasubiriwe yawasilishwe na muungano wa NASA. Kwa hivyo kwa upesi Swale, ningependa kuungana na mbunge wa Juja Mheshimiwa Waititu atueleze, je, kamati ya shughuli za bunge ni kamati muhimu sana, na tumeona kwamba tayari kama chama cha Jubilee mmeweza kupitisha majina manne. Mbona mmepitisha majina hayo bila ya kuzingatia kwamba muungano wa NASA pia ungehitajika kuwasilisha majina matatu?
Kwa kusema ukweli, wakati sasa bunge imeanza kufanya kazi, Wakenya wanatakiwa kujua ya kwamba hii ni pure presidential system of government, kwamba ni majority na minority. Na hata sisi tukiwa pale ndani ya bunge, hata wawe hawaji hapa kwa bunge, bunge ni lazima iendelee, kwa sababu ni lazima tufanyie Wanakenya kazi yao. Na hata sasa wakati watasema hawaji, sisi tutaendelea mbele kufanyia wananchi kazi, kwa sababu yao ilikuwa ni ile umoja wa kuonyeshana sisi wote ni Wakenya. Lakini hata sasa kama ni wale wengine walichaguliwa, mtu yoyote hapa akisikizana na wale wabunge wengine, sababu sisi ndio tunafanya uchaguzi, anaweza hata kuchaguliwa. Kwa hivyo hii ni pure presidential system of government. Kenya haina opposition, na hivyo ndio nataka Wakenya wajue hatuna upinzani au opposition ndani ya hii nchi yetu. Kwa hivyo kila mtu, hata hawa niliwaona wamekuja hapa, walikuwa wanakunywa chai hapa ndani na sisi, lakini wakati tumeingia ndani hawataki kuja. Lakini yeye hakuchaguliwa na chama aje achezee watu wake, anatakiwa aje ndio aendelee kuwakilisha watu wake. Na kwa sababu hata sasa tutaendelea sisi, hakuna hata siku moja ambayo itakuwa ni ya bunge hatutakuwa hapa ndani. Na hata ikija wakati sasa wa kuchaguana viongozi wa kamati, mtu anataka kwenda kwa kamati gani, kwa sababu unajaza form ndio uchukuliwe kama ni kamati ya agriculture ama unataka ingine, inachukuliwa pale na speaker. Hata hakuulizi wewe ni wa kutoka wapi, bora uwe mbunge. Hakuna mambo ya machama hapa sasa. Hiyo mambo ya machama ilikuwa ni ya uchaguzi na hiyo imeisha. Wakati wewe ulikuja ukawa sworn in, sasa hakuna mambo ya machama, hata hakuna mtu anakuuliza hapa ndani wewe ni wa chama gani. Hii wewe ni mimi na yeye ni hali moja, hakuna mkubwa kuliko yule mwingine, bora sisi wote ni wabunge. Na hapo sasa ndio naona ni lazima kazi itaendelea, na utaona hata hawa sasa wataendelea kufanya kazi, kwa sababu sasa hata sisi wakati tunafanya kazi hapa ndani hatuulizi President Uhuru Muigai Kenyatta tutafanyaje, ama hawa waulize Raila Amolo Odinga ati watafanyaje kazi. Hapana, ukiwa mbunge we ni mbunge, ufanyie watu wako kazi.
Asante. Huyo ni mbunge wa kaunti wa Juja Bwana Waititu. Kwa upesi sana Swale, kumekuwa na wakilishi ama wale wabunge ambao ni huru bungeni na kuna wamepata nafasi moja katika ile kamati muhimu sana bungeni ya ratiba za bunge, na huyu mmoja ni mwakilishi mbunge wa Belgut. Atueleze tu hisia zako kuhusu kamati hii ambayo ya House Business Committee.
Basi asante. Mimi naitwa Nelson Koech, mbunge wa Belgut, eneo la Kericho County. Nimefurahi kama vile mwenzangu amenena ni kwamba tuko tayari kufanya shughuli na biashara ya nyumba hili, na sisi tuko tayari, tumewakaribisha wale, na vile spika wetu amenena leo ni kwamba hii saa 8:30 leo tutawapitisha haya majina, na kama NASA hawatakuwa tayari basi shughuli ya bunge itaendelea. Yes.
Naam, asante. Huyo ni mbunge wa Belgut, manake kwa sababu ya saa hiyo ndiyo shughuli ambayo itakayokuwa ikifanyika bungeni kuanzia mwendo wa saa 8 kujadili ile hotuba yake rais. Manake kamati ya kuratibu shughuli za bunge tayari imepitishwa pasi kuwa na majina tatu ya muungano ama kutoka muungano wa NASA. Majina hayo ni kama Amos Kimunya, Joyce Amaniko, Shadrack Mose na Kawira Mwangaza. Wao tayari wameweza kuwa na kikao cha kwanza ambayo kiliweza kuitishwa na Spika Justin Muturi ili waweze kuratibu shughuli za hapo saa 8. Kwa hivyo kwa sasa nitakurejesha studioni, lakini hapo baadaye tutaweza kuungana nanyi tena katika taarifa zetu za saa 7 na saa 10 tueleze yepi yanajiri hapa katika ama kutoka majengo ya bunge. Kwako Swale Mdoe.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Stephen Letoo kutoka majengo ya bunge akituelezea kuhusu kuundwa kwa kamati ya kupanga ratiba ya bunge, ambapo ametuelezea hapo awali kwamba wananasa waliweza kususia kutoa majina yao kwenye kamati hiyo, lakini kama tulivyosikia hapo ni kwamba wabunge wa Jubilee wanasema kazi za bunge zitaendelea kwani bunge limeshafunguliwa kuanzia hapo jana. Naarifiwa kwamba hizo ni picha za Nakuru ambapo hapo tunaona ni Rais Uhuru Kenyatta ama ni Rais Uhuru Kenyatta akikutana na viongozi kutoka kaunti ya Kisii. Hapo ni katika ikulu ya Nakuru ambapo viongozi hao tunamuona pale waziri wa elimu na kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i, nafikiri akiongoza ujumbe huo. Tutakwenda muda mfupi baadaye mambo yatakavyokuwa sawa huko Nakuru. Tukirudi hapa studioni, nilivyokuelezea kwamba ninaye mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri pamoja na Brian Mutie, tukitaka kuzungumza nao mawili matatu. Na tumeona tuanze na hotuba ya jana ya rais ya bunge kwamba bunge lilifunguliwa jana bila ya upinzani kuhudhuria. Leo tumeona kwamba wameanza kuchagua zile kamati za shughuli za bunge. Tuanze na Mheshimiwa Ngunjiri, wewe ni mbunge na umekuwa na ujasiri huo ama ujuzi huo wa mambo yanavyoendelea bungeni. Je, wadhani bila NASA shughuli za bunge zitaendelea?
Wacha niseme shughuli za bunge zitaendelea, na pengine ningeomba wananchi na pengine wale tunazungumzia mambo haya tujue hatufanyi mambo ambayo haiko kwa sheria, iko sheria. Hata hizo viti zinasemekana kuchagua na nini na nini, kuna viti zile za upinzani or za minority na zile za wale wako kwa serikali. Kwa hivyo hakuna kitu iko na shida, kwa sababu sheria iko na imesema. Hata sasa wale walichaguana pande ya Jubilee vile umesikia, bado nafasi iko ya wale wa pande ya upinzani, na wameenda kujiandaa kwa sababu ya rango si wanasunguzwa barabara, wanasunguzwa kwa mazishi, wanasunguzwa Kibera, they had no time kujipanga. Na walipoingia wakajua lazima wawe na nafasi hiyo, kwa sababu hawakukuja jana, wametoka kwa bunge na wamekimbia na wameenda pahali fulani. I think wanatengeneza hiyo mpango ili walete hao majina. Si lazima haya yapitishwe yote ikiwa pamoja. Yawezekana kama mmejipanga nyinyi wote mko tayari, lakini kama hawajajipanga walete, hawa bado watalete, na haziwezi kuwekwa watu wengine hiyo viti. Hiyo viti ni zao. PSC nini ya kuangalia idara ya serikali vile zinafanya kazi kwa sababu ya corruption na wizi, hiyo inakuwa ya upinzani, kwa sababu there must be check and balance ya serikali kuangalia ni mambo gani inaendelea. Mambo mingi inatusumbua ni siasa ya nje ya brokers na kila mtu. Kuna sheria and we have made laws. If we can tufuate sheria, mambo yataweza kuwa rahisi sana.
Mambo yatakuwa sawa sawa.
Haitakuwa na mambo mengi ya kupinzana.
Na Brian, maoni yako kuhusu kufunguliwa kwa bunge na kuundwa kwa kamati hizi bila kuwepo wapinzani?
Naam, asante sana Babu. Ningependa kusema naifananisha na familia ama boma ambayo iko na bwana na mke, na shughuli zilivyo saizi tunavyozungumza ni kwamba pale bwana yuko, lakini nyumba itaendelea hata kama bibi hayuko, lakini kutakuwa na yale matatizo hapa na pale, manake Ningeulizwa mimi mwenyewe ningesema hivi vikao vya House Business Committee vianze ikiwa wananasa na wanajubilee watakuwa wameyaleta yale majina yao kwa pamoja. Manake pale utakumbuka Babu kwamba kuna kiongozi katika ile kamati ambayo lazima wao wenyewe wakae, wabunge milengo yote mbili wachaguane nani kinara katika hilo kamati na mdogo wake atakuwa nani. Na ikiwa wanajubilee watakuwa wamekalia kile kiti na wamejichagua wao wenyewe kwa wenyewe kwamba kutakuwa na leader ama mwenyekiti kwenye ile kamati, basi utapata pale wananasa wataona kwamba ama watahisi kwamba mambo hayajaenda kulingana na matarajio ya vile vikao vingine huwa kawaida vinafanyika. Hata hivyo niseme kwamba kwa mujibu wa sheria sidhani kama kuna makosa yoyote ya kuchelewesha kuleta yale majina kwa upande wa NASA. Kwa hivyo niseme kwamba huenda labda sasa tunavyozungumza kwamba wanaendelea na kujadiliana nani ataweza kutumika katika kamati hili, nani atafanya kazi hili. Kwa hivyo labda tuseme wamechelewa, lakini cha muhimu ni kwamba hawajasema ya kwamba hawataleta majina yao ama hawatahudhuria katika vikao vya kamati vya bunge. Kwa hivyo huenda wataleta yale majina baadaye, lakini cha muhimu ni kwamba ikiwa wataleta yale majina, wakae upande wa NASA na wanajubilee wajadiliane nani atakuwa mwenyekiti. Makosa makubwa yatakuwa ikiwa wanajubilee wataweza kujichagua wao wenyewe pasipo wananasa. Hapo labda kutakuwa na bughudha kisheria kidogo, manake itakuwa hawajajumuisha wale wananasa pia katika majadiliano ya nani ataweza kuwa kinara katika hilo kamati.
Tutaweza kurudi studioni tuendelee na mazungumzo hayo na mengineyo, lakini sasa naambiwa kwamba ni muda wa kuweza kupiga kopo la maji kama ulivyo nayo hapo mbele. Mtazamaji, tutarejea muda usiokuwa mrefu.